Watoto wako mbele na wazazi wako na wajukuu zako wakae mbele, ndio wapigwe mabomu kwanza, maana ndio tunaowatetea. Huo mshahara hatutagawana, watakula watoto wako. Kwa hiyo ndio wapigwe kwanza mabomu, sio mimi. Maana hao wajanja watoto wao wako boarding school, watoto wao wanasoma Ulaya. Wewe watoto wetu ndio wanaopita pita humo mitaroni humo, ndio wanaovuka vuka humo barabarani, watapigwa mabomu. Hebu tutumie akili zetu timamu, tutafute viongozi tunaowapenda, lakini wakati huo huo tukiwa na akili timamu. Mtu akikwambia tukafanye vurugu, mwambie hiyo mimi hapana, nitaangalia sera, nitamchagua yule naye mkubali. Sawa wapendwa? Nasema haya kwa sababu sasa hayo ndio yanakujaje? Nikasema nataka unijibu, umewahi kuwapa mimba wangapi? Akasema niseme tu kweli mchungaji. Ehe, wangapi? Watatu. Nikasema kwa hiyo ulipowapa mimba wazazi wake waliweka sherehe? Hapana, waliwafukuza. Ehe, kwa hiyo na wewe uliwahi kufanya uharibifu? Unajuaje ile dhambi ulioharibu watoto wa watu ndio umelipwa kwa mtoto wako? Akashuka kwenye kiti akapiga magoti. Akasema niombee mchungaji, kabla mtoto wangu hajaingia humu ndani, niombee. Nimegundua dhambi nilizokuwa nimefanya, kumbe mimi ndio nimeroga mtoto wangu, mimi ndio nimeharibu mtoto wangu. Nikasema sawa, nikamuongoza sala ya toba, tukamwisha mtoto, akamkumbatia akasema, mwanangu, ingawa umefanya mabaya, baba yako nilifanya mabaya zaidi, naomba tusamehe na nini. Tukaomba, tukawapatanisha. Maana yangu ni nini? Maana yangu sio kwamba yule binti alifanya vizuri. Maana yangu sio kwamba kilichofanya yule binti ni sawa, lakini maana yangu ni kwamba unapokataa kubadilisha maisha yako na kufanya dhambi, hizo dhambi hazitaishia kwako. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanyaje. Akani ndiye aliyefanya uwizi. Jeshi la wana wa Israeli limeenda kupigana, Mungu amewapigania, wameshinda vita, wamechukua mateka, yeye anaiba, amevificha vitu, hakuna mtu aliyejua. Yoshua anamuuliza, jamani, yeye mmerudi salama? Na yeye anasema salama. Yaani mwizi anajikaza, amefanya dhambi kisiri. Wakati naanza nilihubiri habari za siri nzito zinazokaa kwenye maisha ya watu. Akani ile ilikuwa siri yake, ilibidi Yoshua anzishe msako. Wakaanza msako, wakagundua dhambi iko na wana wa Zera. Wakaendelea na msako, wakagundua dhambi iko na Akani. Msako. Na sisi leo tuna msako. Kuna mambo ambayo umeyafanya ni siri yako, lakini yatatafuna familia yako. Hiyo laana ulionayo ya uwizi, ulionayo ya utapeli, ulionayo sio ya kwako mwenyewe, itawatafuna na watoto wako wataingia kwenye laana ya wewe. Maana hayo mambo unayoyafanya, usifikiri unajiharibu mwenyewe, unaharibu na familia. Ndio maana nimekwambia usiseme kwani mimi nikifanya umalaya yanawahusu nini? Zile ng'ombe zinarudije? Yale mashamba tuliouzwa nani atakayerudisha? Umetufilisi. Alafu nasema haya, mimi yananihusu mwenyewe. Haya kuhusu mwenyewe. Hakuna mtu anayeishi peke yake duniani kwa kujitegemea. Tunategemeana. Sasa wewe ulitakiwa uwe msaada kwa familia, lakini dhambi zinakutafuna, dhambi zinakumaliza. Wewe angalia, kuna watu wengine watoto walikuwa na ufahamu mzuri, walikuwa na akili vizuri, tangu uende Sumbawanga kutafuta madawa yameharibu watoto. Watoto wanaweweseka usiku, wengine wanaamuka unaenda kuwakamatia milangoni, wengine wanafanyaje, wengine walikuwa hawakojoi usiku, siku hizi yanakojoa kweli kweli. Wewe naomba uniombee. Hatuharibu sisi miradi ya watu. Wewe si ulienda kutafuta mradi, unasema tukuombee nyumba yako iwe na amani. Ha! Kuchoma hayo mahirizi hutaki, unataka nyumba itulie na mahirizi. Wewe kama umefunga dishi la Azamu, ujue uwe tayari kuangalia mipira. Usiseme ha, TV yangu inaonyesha mpira. Hey, umetoka wapi? Umetoka wapi? Wewe umefunga kingamuzi gani? Azamu. Hatunafunga Azamu na shangaa Simba na Yanga. Ukitaka kama upendi mpira, ng'oa dishi, Lingine. Sasa wewe unapoweka hayo matunguli, hayo mahirizi, unayaweka kwenye nyumba yako, alafu unasema naona maruerue. Bongo wako uliwatafuta mwenyewe, umewaita mwenyewe. Wewe ni mwanachama wa wachawi, wakiwa na mikutano usikose, una kadi. Usiseme mchungaji, mimi sio mchawi, nimetafuta tu dawa kunilinda. Dawa. Ni mwanachama. Umewatafuta mwenyewe, na hayo madawa ndio yanayofanya mpaka watoto wanaweweseka. Kuna tutoto tulikuwa tunatuombea hapa, tuna mapepo. Ukitufuatilia, baba yake alienda kwa waganga, wakampa mipepo, mipepo ikashinda kukaa mle, inaenda kukaa kwa watoto. Unajua mganga akikupa hirizi, tafasiri yake amekufungia kapepo. Sasa bahati mbaya akufungie kadogo, litakapokuja kubwa linakuswaga. Ndio utasikia mtu amekufa ghafla, alianza kutoka damu puani, sijui ikafanyaje. Unaanzaje vita ambavyo hutaviweza?